Katika Kutoka 4:16 14 hadi 6, Kutoka 4:14 hadi 16, Mungu anamwambia Musa, anasema Haruni atakuwa nabii kwako, utamsikizisha maneno naye atayasema, na wewe utakuwa kama Mungu kwake. Nimemwomba Roho Mtakatifu sana juu ya ujumbe huu na maeneo mengine mengi. Sehemu moja nasema, nimesema ndinyi miungu. Siku moja Yesu alipoeleza habari ya uungu wake, wanafunzi hawakuelewa na mataifa mafarisayo wakitaka kumpiga kwa mawe. Akasema kama wale walionena kwa neno la Bwana waliitwa miungu, mimi nimetoka kwa Mungu kwa ajili ya wokovu, mnasema na kufuru kwa sababu nilisema mwana wa Mungu. Kutotambua mamlaka uliyopewa na kuto kuyatumia ni hatari sana. Narudia tena, mara kadhaa nimeeleza haya. Unapomwona askari ana krauni, ana kofia, ana mkanda, ana nini, ile ni mamlaka. Hawezi akamwambia kibaka au jambazi simama, no, kaa chini. Hawezi akasema naomba ukae chini. Inasikitisha, ndio mfumo wa maisha tunayoishi. Au trafiki kwa mfano, haiwezi ikawa inakuja teksi kule au inakuja gari na samtela yake, alafu anamwambia dereva simama, naomba nikukague jamani. No, ni hivi, paki kule. Na anaweza kakuacha pale dakika 5 anashughulika na wengine, subutu uondoke. Yaani imetugharimu watu wa Mungu kuto kujua mamlaka ambayo Mungu ametupa na kuyatumia. Huna sababu ya kuwa na mashaka. Rumi nasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Amesema katikati yenu, ndani yenu nitakaa na katikati yenu nitatembea, wa kike na wa kiume, nami nitakuwa Mungu kwenu. Wapendwa, neno hili fupi rahisi, ukilifanyia kazi kuna kitu kinabadilika katika maisha yako. Kuna andiko moja huwa nashangaa, linasema kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo ulimwenguni hapa. Mimi nimepata neema, najitambua. Ndio maana dhoruba za namna zozote, wacha wachawi, wacha vinyamkela, wacha mizimu, wacha mamlaka, wacha nani, shetani hawezi kunitisha. Nazungumza shetani. Tambua mamlaka ulionayo. Lakini point namba 2, John Maxwell aliandika katika kitabu chake cha Spiritual Principle, kanuni za kiroho, kwamba Mungu hatafanya lilo ndani ya uwezo wako. Hatafanya. Hapo ndipo pametugharimu. Mungu hatafanya lilo ndani ya uwezo wako. So mtu mmoja alisema, pray Your part and it will be done. Kuna mambo ya sisi kufanya. Katoto kanazaliwa kachanga, ni jukumu la mama kukawekea chuchu pale, automatic kanaanza kuvuta kenyewe. Sio anze na ukamulia, utafikiri sasa anamwagia maziwa kwenye jagi. Yule ni mtu. Kanaanza, ni kazi ya kenyewe. Ni mtoto gani huyu? Weka chuchu. Hakuna. Kanaanza kushughulika eneo lake, mama kafanya eneo lake. Naomba tujue hilo. Sisi tukijitambua sio watu wa kuchezea sisi. Ahadi za Mungu ni za ajabu. Naomba ujue namna ya kutumia mamlaka Mungu aliyotupa. Mwingine wachawi tu wanampelekesha, mwingine tu majaribu yanampelekesha. Mungu anamwambia Yeremia, nimekupa mamlaka ya kubomoa, kuvunja, kufanyeje na kupanda na kujenga upya. Hapa tumesoma Yesu anawaambia wanafunzi, lote mtakalolifunga itafungika. Luka inasema nimempa mamlaka. Korinto ya kwanza 10:11 inasema mambo yale yaliyowapata walioishi walioagizwa yaliandikwa. Mara kadhaa nimewaeleza, kama unaweza ukasoma kwa mfano ile Mwanzo kwa mfano 15, huwa andiko hili nalipenda kwamba Bwana akamwambia Ibrahim, usiogope Ibrahim, mimi ni thawabu yako, ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sikiliza, hili andiko halimuhusu Ibrahim sasa, linanihusu mimi, linakuhusu wewe mazima kabisa, wala sio utani. Kwa hiyo hii mamlaka Mungu aliyompa Musa, aliyompa Yeremia, aliyowapa wale mitume, ile mamlaka ni yangu na yako. Mbona usemi amina? Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kipengele cha mwisho kwa leo. Wengi tunadhani maombi ni lile neno linalosema haja zenu zijulikane na Mungu. Ni kupiga magoti, Mungu nisaidie. Na niombe hata kama unaomba maombi unaombewa au unaomba mwenyewe mpaka unalia, usilie kule kujikatia tamaa. Iwe ni hasira na uchungu wa kimungu. Yaani Mungu unaona, yani anaomba anajilia, yani kule kuja kujililia kwa mae mwe. Mara zote nimeeleza mambo haya. Shetani na Mungu, Shetani na Mungu wanategemea wewe unaamini nini, unawaza nini, unatamka nini na unatenda nini. Haleluya. Yaani nazungumza haya katika roho. Likitokea jambo ukasema ndo mwisho wangu, Mungu pale umemwondoa, umemkaribisha shetani. Nataka nizungumze kinywa kidogo hapo kwenye hayo mamlaka, kwenye maombi ya mamlaka. Mara kadhaa ninakushauri usiwe mtu tu, Baba Mungu nisaidie, nisaidie. Hey, kama baadhi ya miji unakuta yala maskini, yala maskini.
Ule sisi tunatakiwa kuomba. Sisi ni waombaji, sio omba omba. Si mnanielewa watu wa Mungu? Natamani muelewe kuzidi maelezo. Kuna maombi ya kamate haya, hii kufunga, kuvunja, kufanyeje, itumie maisha yako yote. Ndio maana nimekuwa nikiwaasa, someni Biblia. Someni Biblia. Kwa nini likitokea jambo kusema sio lazima useme hivi kwa maneno, ingawa ni nzuri kutegemea na mazingira. Hata moyoni, Biblia inasema akasema moyoni. Linatokea jambo moyoni unasema. Huwa napenda sana baadhi ya maandiko. Kwa mfano, huwa ni Ayubu sijui 22 nisipokosea. Wanapenda sana andiko hili. 29. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Iwe ni afya umeangushwa, iwe ni shambulio la ndoa yako, iwe ni uchumi, iwe ni nini, ulitegemea kazi, umeapply watu kadhaa, jina lako halijatoka, unarudi nyumbani mpaka na pressure. Shetani ndio anapendaga watu wa namna hiyo. Kwani kazi zimeisha? Huna imani. Mara kadhaa wastaafu walikuwa ishazoea kwenda kazini na nini na nini na nini. Kwani unadhani utafia humo? Vijana siku hizi wamebadilisha, wanasema aliye juu mfuate huko juu, wakimaanisha wazee toweni site, wasomi wakamate nafasi zenu. Sasa mlikuwa mnawasomesha ili iweje mpaka mnataka kufia humo? Sasa ukujua kuna kustaafu, wengi wamekufa, wameugua sonona, lakini wewe umeokoka. Muda wa kustaafu iwe kwa sheria au kwa lazimu, unafika unapanda pressure. Sasa mke wangu, kuisha habari. Na kweli kuisha habari. Naomba tujue tumepigwa maeneo mengi kwa kutokuijua mamlaka tulipo na kuitumia kwa usahihi. Lakini zungumzie eneo la kinywa na eneo la maombi. Usiwe na maombi ya omba omba muda wote. Siku nyingine kamata lisali zima. Ninavunja, ninaharibu roho fuatilizi, madhabahu na wadui walioketi kushambulia uchumi wangu, kushambulia afya yangu, kushambulia mume wangu, kushambulia nchi yangu. Ninakataa, ninabomoa, ninavunja, ninaharibu, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Maadui mshindwe. Bwana aliyemshindia Daudi mbele ya Goliati atanishindia mbele yenu. Wewe sio Mungu, achana naye. Samani, je, nilikuwa naongea na mama mmoja. Yaani huwa kuna kipindi unaongea tu. Nikamwambia mume wako anaishi kwa neema yako. Sasa mwingine ameolewa, hawezi akasema roho ya mauti kwa mume wangu, ushindwe, ujane, toka. Umekaa unazubaa. Wanzani kufiwa ni kitu rahisi. Tuko nafanya tafiti, hatupendi kufiwa watoto wala wazazi wala jirani wala binamu, lakini mke na mume, it is the best. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya utasa toka wewe mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Waga wanasema ukiona mwenzio ananyolewa nywele bila maji, we wahi. Mimi nakufundisha mamlaka na naiamini. Wewe unaenda hospitalini watu wanapasuliwa.
Fulani kapasuliwa, wewe mjamzito, hata kuingia kwamba kwa jina la Yesu hapasuliwi mtu. Unakaa tunashangaa. Na uzao huwa siku za mwisho. Husemi kifafa cha mimba toka, unangoja kuombewa. Roho fuatilizi za uchumi toka kwa hasira za kimungu. Wasema itakavyokuwa. Kweli kweli kweli, never. Biblia inasema katika Mithali 14:21, uzima na mauti vyo kwenye ulimi. Itumia kinywa chako kwenye maombi ya vita, maombi ya mamlaka. Mimi ndivyo ninavyoishi, ndio maana siwezekaniki. Wanasema hili ni palangwa lisilochimbwa dawa. Muulize mganga wa kienyeji yupi alishaenda kuchimba dawa kwenye palangwa. Sio kwamba najisifu, namtukuza Mungu ndani yangu. Mtu mmoja akanitumia message akasema kwa kweli huwezekaniki. Nikasema Mungu aliye ndani yangu ndio hawezekani. Ukimweza Mungu, shetani utaniweza mimi. Lakini tambua kutumia kinywa chako. Ndio maana baba yetu Daudi 19:14 Zaburi alijua akasema, maneno ya kinywa changu na mawazo, unawaza jambo limefika, unakufa kihoro. Nani alikwambia? Tamka vitu ambavyo mpaka maadui ulimwengu wa roho na wa kawaida watashangaa. Kama tulijua ndio mwisho wake. Huna sababu ya kukiri ugonjwa utaniua tu. Kweli. Na wanawaambia kama ni uponyaji miujiza iko pembe tatu. Ile pembe ya juu yuko mzee wa siku, Mungu asiyejadiliwa, mshangilie kwa makofi na vigelegele. Lakini pembe ingine ile nipo mimi naye kuombea au wale wanaokuombea. Pembe ya tatu wewe unayeombewa. Na nikwambie hapo, Mungu hana kazi, mimi sina kazi, mwenye kazi ni wewe. Sasa Mungu anajadiliwaje hapo? Yule mzee ni wa kujadili, una matatizo gani? Kwa mfano mimi hapa mchungaji unanijadili, wewe unanijadili mimi vipi? Yesu anasema imani yako imekuponya wewe. Hasa wewe ulishajikatia tamaa, huu ugonjwa unaniua, ngoja niendage tu akaniombee mchungaji, ngoja niende tu kwenye mlango ulio wazi, basi tu basi, na kweli itakuwa basi. Naomba tuitumie mamlaka ambayo Bwana ametupa. Msikae maombi ya ombaomba. Ingia vitani, vaa silaha, kemea, funga, piga roho zinazofuatia watoto wangu. Watoto ni baraka, sio? Unajua, inashangaza. Unakuta watoto ni shida, mama wazazi ndio waanza kuwatesekea tena. Samani, juzi mchungaji wangu mmoja ameuza mashamba, ameuza viwanja, ameuza nini. Mtoto wake ana kesi sijui wapi huko. Na amesema bila hii hela kupatikana unafungwa. Kemea roho fuatilizi kwa watoto kwenye nini, nafunga. Na huwa tunazungumza ile banking prayer, maombi ya akiba. Mwingine anangoja mpaka ugonjwa ulishafika, yuko hoi. Mimi magonjwa yapo kwenye familia, hayapo. Nasema nafunga roho ya magonjwa, nafunga, toka magonjwa, toka shetani. Wewe, narudia tena, wewe Tuitumie mamlaka ambayo Bwana ametupa kwa kutamka. Unatamka, unatamka, sio unakaa umekufa kiholo. Njoo nyumbani mwa Mungu hapa. Unaweza ukalia, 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 baadaye ukaanza kutembea, unasema kama ni ugonjwa, sema hafi mtu hapa. Na ule ugonjwa unaosomea maandiko, unasema Zaburi ya 118:17 inasema sitakufa bali nitakuwa mzima. Unasoma ile Isaya 53:5, kwa kupigwa kwake mimi ni mzima. Huo ugonjwa unasalia wapi? Wewe ushajikatia tamaa tu. Ibadani kazi. Unadhani hiyo ndio solution? Naombeni tuitumie mamlaka Bwana aliyotupa. Unapotamka jambo kuna kitu kinatokea. Nilikuwa naangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Neno Bwana akasema ndio kitu kilipotokea, liko mara 9. Mwanzo tu sura ya kwanza. Asingesema isingetokea. Sasa husemi inatokeaje? Husemi juu ya shida ulio nayo inatokeaje? Na ile shida, kili ushindi, tamka. Ayubu tumesoma hapa, kuna eneo yupo kwenye majaribu ya kutisha. Anasema hivi, akisha kunijaribu nitatoka kama, rudia. Anasema sasa mwingine kwenye shida anaona kushindwa, anaona kufa, anaona kuachika, anaona utasa, anaona kutolewa, anaona kutoajiliwa, mavyeti mpaka ya PhD, hoi. Wewe mtu wa imani hayuko hivyo. Yasiyowezekana kisheria, yasiyowezekana kwa wanadamu kisayansi, kwa Mungu yanawezekana. Na wasihi watu wa Mungu yajue haya. Tumie muda wa kutosha kukiri, kutamka. Mwambie wanangu ni baraka, sio mzigo kwangu. Achie wanangu. Ni wewe Farao wa leo, shetani uliyesema wakati wa Musa, nendeni ninyi watoto wabaki, na kwambia achie wanangu, naondoka nao kwenda kwa Mungu. Ila eneo lako nafanya kuwalinda maadili, kuwaonya, kuwakemea. Mtoto usimlee kama yai. Na hasa Waafrika wa mama mnadhamana na watoto, ndio mnakuwa nao muda mrefu na wanawasikiliza kuliko sisi. Mwambie mwanangu kuna ukimwi, nataka uolewe kwa ndoa, nataka uoe kwa ndoa. Tena sherehe yako itaishia kanisani, kwenye ukumbi, ukienda ujue ni wewe. Mimi mama yako nataka, mimi mzazi wako ishie hapa kanisani. Na unamwambia ninaiona bright future, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni bima yangu, utanilea, utanitunza. Mimi marehemu mama yangu nilimzika hapa, mnakumbuka? Alikuwa hajaokoka, mimi sijaokoka. Sijui alijuaje. Kimila kule kwetu kuna mtu unaweza kupewa jina la baba au mjomba. Sasa mimi nilikuwa mjomba wake na alikuwa ananiheshimu. Acha mami mwala mwala mami. Alafu anasema wewe ukansunge mpaka unzike mwanani mkwetu. Na kweli yametokea. Angekuwa anasema ingekula kwake. Tunza kinywa chako. 17:3 Zaburi inasema maneno haya. Acha kuachia domo lako, unaongea mara ufyonze, mara utukane, mara nini, ni kwa hasara yako. Niende kumalizia hapo. 17 Zaburi.
Nadhani nisipokosea, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Baada ya hapo twende tuimbe maneno, mawazo ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Tuombe Roho Mtakatifu ashuke. Nilikusudia dakika 30, mtanipa 35 ili tuachane na vikao, jioni tukutane kwa injili ingine tena. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, 17 mstari wa ngapi hapo? Naomba niangalie hapa dakika moja. Anaposema nimenuia kinywa changu kisikose. 17 Zaburi 13:7c. Nimenuia kinywa changu kisikose. Alikuwa anajua akiongea ugoro inakula kwake. Yeye ni pure maongezi yake. Ndoa yake pasua kichwa, anasema apataye mke apata kitu chema. Huyo ndio mwanaume, sio mama na kuchanganya mafaili mpaka unaanza kulia. Acha kudhalilisha tasnia ya wanaume, acha dharau hiyo. Na ukitamka hii, hata kama haita itakawia, itatokea. Tamka kile ambacho Mungu amesema. Huyu alijua nimenuia, sintakosea. Na ndio maana wengine unaweza kumwambia jambo akanyamaza. Anajua hapa niwe makini. Nimesema tumia mamlaka katika maeneo mbalimbali kwenye maombi ya vita. Msikae kuwaombaomba, staki. Muwe waombaji, unatumia mamlaka, unatamka. Kama ajira tumesoma wengi, lakini ya kwangu ipo. Mpaka Mungu anasema hii ndo inalipa hii mpaka chenchi inabaki. Sio mimi nimeishi. Na kila mwaka yanahitimu masomo. Kwambia nimeenda SUA mwaka jana pale. Kwa mwaka yanahitimu masomo ya hatari. Likijiji chuo kutoka hapa na Mpanda Hoteli. Wanafunzi kwa ujumla 18,000. Sasa wewe ulishajikatia tamaa, naye anaongezeka masomo. Wewe nakwambia subiri sonona haikumalize. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mimi natamka kile Mungu amesema, namaliza. Habari nyingine siangalii. Chunga kinywa chako mama, chunga moyo wako kama mahasira hasira, kijana, binti. Tumche Mungu, tumieni mamlaka ambayo Mungu ametupa kwenye maombi. Kacha kumsumbua mzee, wacha ajikalie kule mbinguni. Chukua silaha mwenyewe. Roho ya maskini inapigwa, roho ya chuma ulete inapigwa, magonjwa toka wewe. Mungu niondolee ugonjwa huu. Yana ana mambo mengi yule mzee. We dunia nzima inamungoja, malaika kule wanamungoja, afu unakaa unamsumbua sumbua. Yule mzee mwacheni. Ametupa mamlaka. Mimi ndugu yenu ndivyo ninavyoishi, msinione hivi wembamba hivi. Ulimwengu wa roho na jeuri. Wacha. Yaani wangesha nimaliza. Mnakumbuka safari moja kalandinga ya polisi imekuja hapa kunichukua. Nikapanda. Mnataka kuandamana mje kunitoa, nishatoka zamani. Jina la Yesu Kristo. Yaani dunia hii, wa mama wa baba, tukijua mamlaka tulionayo, hakuna kinachoshindikana. Ninaomba uitumie maeneo hayo kwenye maombi, jivike silaha nini na nini, amuru mapepo, kwa sababu kila kinachotokea kina ulimwengu wa roho. Wameshakaa, wameshajadili, wameshafanyeje kwamba huyu ndoa yake hii, huyu hatafanikiwa, huyu hatafanya hivi, huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe sasa ukinyamaza umepigwa na Mungu naye. Mfano wa mwisho huwa nazungumza mara nyingi.
Tuko kwenye mji huu, labda Makanyagio. Kuna watu duniani eneo la Makanyagio wanamiliki yeye estate hiyo peke yake na familia yake. Humo kuna viwanda, kuna nini. Alafu ana mtoto wake. Anaambia kijana, sasa umeshakuwa, mambo hapa ni mengi, mimi nakuwa na shughuli nyingi kule. Hebu chukua SMG hii. Akitokea juu hayote halali yako. Nasikia mwanangu, mzee anaenda kule anazunguka zunguka zunguka zunguka, alafu anakuja kibaka tu. Anza kupiga na kutishia, anachukua vitu nini, alafu unaanza baba we, baba. Kama ni mimi nakuacha wakunyoshe kwanza. Na ndivyo Mungu anatufanya. Yaani inatakiwa mzee yuko kule, alafu juu wanakuja. Mzee kule anasikia grrrr, grrrr, anasema litoto huko, nishaliachia mambo. Alafu baadaye jioni anasema vipi? Nilisikia mbona hukunijua? Anasema jua nishashughulikia kuletua mzigo. Ndivyo tunavyopaswa kuwa. Tutumie mamlaka tuliyo nayo juu ya mambo mpaka ya kimataifa. Wacha ya kitaifa, wacha ya kwenye ukoo, wacha nini. Kemea mwenyewe. Nakataa kiburi ndani yangu, nakataa kutokuomba, nakataa kutokusoma neno, nakataa dhambi, nakataa hiki, na nafungua kilichofungwa, na unafungua yani mambo yataenda sawa sawa. Na kwa kuwa nimezungumzia hapa mwisho kwamba tumia kinywa chako kwenye maombi ya mamlaka na maombi ya vita. Hakikisha unatamka, unawaza mambo yenye afya kwa nchi yako, kwako mwenyewe. Haijalishi mkanganyiko ukoje, mwamini Mungu. Hebu tuimbe wimbo huu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya kinywa na moyo yapate kibali mbele zako. Biblia inasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Ukiwa unatamka mambo ya ovyo utapigwa na Mungu unaye, lakini ukitamka mambo ya uzima Mungu atafanya. Haleluya.
Yapate kibali mbele
Zako
E
Bwana,
Mwokozi wangu, mawazo
mawazo
ya moyo, maneno
fungua moyo wako, yapate kibali mbele zako, e Bwana Mwokozi wangu.
E Bwana,
Mawazo, fungua moyo wako,
maneno
maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, E Bwana.
E Bwana.
Hebu sema maneno haya, sema: E Mungu Baba, ulimwambia Musa, Haruni atakuwa kama nabii kwako, na wewe Musa utakuwa kama Mungu kwake. Ulimwambia Yeremia, nimekupa mamlaka ya kubomoa, kuharibu, kusambaratisha, tayari kujenga, kutengeneza na kupanda upya. Injili ya Luka imesema mamlaka yale uliowapa mitume katika Mathayo ulisema tutakalolifunga litafungika na tukifungua inafunguka. Mamlaka hayo ni yangu sasa, nipe ufunuo namna ya kuyatumia kwa usahihi katika kila liwalo maishani mwangu. Nijalie kuwa na maombi ya kukusihi, ya kukueleza haja zangu, unifanyie kwa eneo lako, lakini nipe Bwana roho ya neema na kuomba, Ulipokunaumba usingetamka, isingetokea. Kila ulichokitamka kilitokea. Nami Bwana ninaomba unisaidie muda wote nitamke afya ya kibiashara ya kila liwalo katika maisha yangu. Nipe kuwaza ushindi na sio kushindwa. Baba yangu Ayubu walisema watakaponiangusha, alisema kuna kuinuka, hakukata tamaa. Alisema baada ya majaribu haya nitatoka kama dhahabu, na alisema najua mtetezi wangu kila wakati nikiri mbele ya mapito yangu kwamba mtetezi wangu ni wewe, na ulisema hautaniacha kamwe. Nisaidie Bwana kutumia kinywa changu, akili yangu, niwaze ushindi, nikiri ushindi katika kila liwalo. Nisamee kwa yale ambayo niliwaza kushindwa, nilitamka kushindwa. Kuanzia sasa niuone ushindi. Baba yangu Paulo na Sila wakiwa gerezani, kama nilivyo gerezani, katika mapito haya walipigwa, walitupwa ndani, niko ndani gerezani, lakini walikuwa wakikuomba, sio maombi ya kuombaomba, walikiri ushindi. Tetemeko lilitokea, kesi ikafutwa, ushindi ukapatikana. Nisaidie Bwana, nipe mamlaka, nijue namna ya kuitumia kila siku maishani mwangu. E Mwenyezi Mungu, nisaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo, mchana mwanana, ninauona ushindi kwa kanisa, ninauona ushindi. Wape na wao kuamini, wape na wao kusema, wasiseme ya ovyo ovyo, wasiwaze ya ovyo ovyo, wakuone wewe usiyeshindwa Bwana. Na kushukuru na kutukuza na kuadhimisha neno hili Bwana nililonipa niseme na watoto wako hawa, ni ishara ya kuwapenda. Hujawaacha wasikate tamaa. Mbona bahari ya Shamu iligawanyika, Israeli wakapita. Uyeye yule jana leo na hata milele, ndiye uliyepigana na maadui ukawashindia. Jio mchana wa leo ninashusha nguvu yako sasa, tembea katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa nguvu za Roho Mtakatifu na moto. O rabarianda rabaka rikataka rababashanda rabasita, o rabarianda rikataka shaka rabasita, o rabarianda rikataka shaka rababasa, o rabarianda rabasha rikataka shaka rabasa, o rabarianda rikataka shaka rabasita. Umetupa mamlaka Bwana, tusijute, tuitumie kwa usahihi. Ushindi ni lazima, vilivyofungwa vinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoibiwa kinarejeshwa, kilicholiwa na palale na madumadu kinarejeshwa. Amuru baraka zitujilie wanao. Kwa nini mataifa waseme uko wapi Mungu wetu? Ikorobasa rikandarabaka o rabakushika rikatakarabasa o rabarinda arabarinda lo rabarianda rabashanda rikatakarabashanda rabasa rilabakushika lo rabarianda rabasha. Ninawatamkia washindi watoto wako, ulipotamka ilitokea, nami nawatamkia ushindi itokee, nami nawatamkia baraka itokee, nawatamkia ushindi itokee, nawatamkia kupiganiwa na wewe, wapiganie Watendee miujiza isiyotendeka duniani, yaliyo zaidi ya kisheria, yaliyo zaidi ya kisayansi. Ni wewe Mungu, naomba wasaidie wa vijana wasomi, wasikate tamaa. Kujiajiri inawezekana, kuajiriwa inawezekana. Ninaomba ushindi wako, ninaomba matendo yako makuu. Onekana Simba wa kabila ya Yuda. Yesu Kristo, ninakuita mchana wa leo, tembea katikati yetu, tenda jambo ambalo maadui wataliona na kushindwa na kuogopa mbele ya watumishi wako, kila mmoja kwa mapito anayoyapitia. Rikandarabasa oh, rikarababashandarabasitarabaka lorabariandarabaka rikatakashakarabasandarabasha oh, rabarinda labariandarabakashakarabasa lorikatakasha oh, rabariandarabakashakarabasita lilabariandarabasha oh, rabariandarabakashakarabasa. Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka inge, nguvu zote za shetani zimeshindwa kabisa. Tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka inge, nguvu zote zimeshindwa kabisa. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunaendelea kutangaza ndoa ya Mheshimiwa Isaya Elton Masu na Debora John itakayofanyika tarehe 27 mwezi huu. Mwenye pingamizi aione ofisi ya kanisa, vinginevyo tuendelee kuomba Mungu atusaidie, twende kuahirisha ibada yetu kwa pamoja. Baba, uishie na kumiliki daima na milele, na kushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Ni wewe tunayekuamini, tu washindi na zaidi ya kushindwa sisi. Bali na yote miujiza, matendo yako makuu, ni wewe uliowapigania baba zetu wakati wa Esta, ni wewe uliowapigania Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, uliyemwokoa Danieli kwenye tundu la simba. Angalia Bwana, tundu la simba ambalo watu wamedumbukia, nani awatetee? Moto wawa umesema, mjapopita kwenye maji mengi yatawagarikisha, miali ya moto haitawaunguza. Umesema hakuna silaha wala jeshi litakalotushinda na kufanikiwa kwetu. Mikononi mwako tuwe salama Bwana. Haya majeshi nimeomba nikiwabariki watoto wako, hata wageni tuabudu nao, uwabariki, watetee, wapiganie. Tuondokapo, wanaobaki kwa vikao na wanaondoka na hatimaye jioni utukutanishe tena kwa ibada ingine moto moto. Tunakushukuru kwa ajili ya operation ya Injili Nyachishi Mwanza, safari zetu na kila kiwacho. Wewe ni Mungu kwetu. Haya machache nimeomba nikijipa kufanya zaidi ya haya: uponyaji kwa wagonjwa, kufunguliwa kwa waliofungwa, watumwa watangazie uhuru wao, kila mmoja kwa kupitia kuteswa, kusulubiwa, kufa, kufufuka na kupaa mbinguni kwako Yesu Kristo, na ujio wa Roho Mtakatifu. Watumishi wako kila mmoja aliyeko hapa apokee haja za moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Inua mkono wako. Mungu akubariki. Mungu akubariki katika yote. Amen.
Amen. Baada ya kikao cha wamama naomba makuhani tukutane. Praise, naomba saa 7, praise saa 7:30 tukutane. Wageni wote tunakaribisha kwenye ofisi ya wazee wa kanisa. Makuhani naomba kidogo dakika chache kabla ya kikao cha wamama.